Anajionyesha like that surgery yaweza fanywa so that you can live with the testimony God did it. I cancel the agenda of the enemy and I declare wellness. Wacha mtoto afanywe operation na atoke. There is hope in God in Jesus name. Nothing will happen. Anapona. Anita Victor Chapo Karatina, tuko tuned. Thank you so much. Usalimie bishop wangu, Bishop William Githinji. Thank you so so much. Huyu mwingine anaitwa nani? Apostle Kings. Nindakena muno nĩ gũkuona live. I follow your sermons every Sunday. Thank you so so much for that. Ubarikiwe na uende kwa Facebook na YouTube kwa sababu tulikuwa na maombi over lunch hour. Na sasa kesho nitajaribu. Oh God, I hope I'll be able to come also live kwa TikTok kesho. Sasa mwingine anasema namna gani? Ruth Gitogo, juzi I had an ectopic pregnancy near death experience. I've seen the goodness of God. I call wellness in Jesus name. Shetani anajaribu kujiinua but amechelewa. Mam, naweza pata job? Yes, God provides jobs. Mi sina job. Mimi kwangu sina job. I actually have so many watu wenye anatafuta job na wako church. But keep holding on and having faith. And then mtu anapata hope. The living hope when we have Jesus in us. Living hope. And then I told you, you're formed by what you hear. What you hear, what you know forms you. Keep listening to encouragement. Keep listening to encouragement. When you are encouraged, uendelee na kusikiza kitu yenye inaku encourage as you hold on to God. He is faithful in Jesus. Yani anashonea watu masweta, anashona maguo, anasaidia the needy people. Yani wale ambao wamefiwa. She was very concerned with, she was very compassionate. Halafu sasa huyu mama Dorcas akagonjeka na akakufa. So you try to imagine wakati aligonjeka, si wale wenye alikuwa anasaidia wa indeed prayer, real prayer. Lakini hata after kumwombea she died. Biblia inasema ya kwamba kama amekufa, they washed her body. Imagine. Wow, kwa nini? Because of the things that she was doing. Look at it. One day she became sick and died. Verse 37, Acts 9. After they had washed her body, they laid her in a room on the second floor, upper house. Who are these doing all this? Wamemuosha na amekufa, anafanya nini? Even in her death, they did the best they know how to show how much they loved her. Wanamuosha alafu wanampeleka upper room. Upper room ni wapi? Upper room is where we take our needs, talking to God. Upper room. Wakampeleka pale. And then the city of Lydda was near Joppa. Sasa tunaongea about a city na mahali kunaitwa Joppa. The followers heard that Peter was at Lydda. Peter was the apostle, alikuwa pastor wa those days. Na watu walisikia ya kwamba alikuwa eneo hiyo, and sent two men to ask him to come at once. Peter akaitwa kuja haraka. Kwa nini ameitwa? Peter went back with them. When he came, they took him to the upper room. Wakampeleka mahali wanaendaga kuomba. So they had a place they go pray. Dear ones, hata wakati kinaumana katika maisha, let us not never compromise the place of prayer. Sio lazima uombe maombi refu kama ile Wangujira na Obaga Sunday morning. Hiyo ni ya intercessory. Lakini never feel like maombi yako haiwezi jibiwa. Never feel like Mungu ako mbali sana na maombi yako. You don't have to pray for 2 hours. Wale ambao hawaombi, because we grow in prayer. Maombi ni kugrow, tuna grow. If you don't have to pray for 5 minutes, lakini waweza omba tu dakika moja. Ma'am, may the Almighty bless you. Kesha ya 31st December 26 tuliruka mwaka was a blessing. Hey, huyo amekumbuka tu 2016 tukivuka mwaka. That was among the best, not the best, the big. Thank you so much. Now come back. Come back, come back on 25th. Sasa hawa Peter akapelekwa mahali alikuwa. All the women whose husbands had died were standing around crying. Huyu mama alikuwa naomba tu, anasaidiana na wale ambao their husbands wamekufa, wale watoto wamefiwa, all those, so they were all around the dead body kama wanalia. They were showing the clothes Dorcas had made while she was with them. Peter made them all leave the room.
Imagine Peter now being the pastor, aliwaangalia nini? Kwani mwalia hivi? Mimi alinishonea hii, aliniombea hiki, alisimama na sisi kwa hii, alifanya hiki. Peter akamwambia, hebu tokeni. Why? He wanted to be alone. Alijua pengine their faith might not get there. Akawa peke yake with God. Akaliita jina la Mungu. Let me tell you, ukisoma the whole thing, the woman was brought back to life. Alifufuka. The people who are studying, or rather the people that this woman Dorcas alikuwa ameaffect in life, wale wote alikuwa ameguza kwa maombi yake, alikuwa amewaguza kwa vitendo zake, alikuwa amewatembelea. Everyone mwenye this woman alikuwa ameguza in one way or another, they were in tears crying to God over her, na she is dead. I want to make a request. I am telling these people, if I've ever been a blessing to you, ama pengine your mother, ama pengine maombi tuliomba, ama pengine something nilisema ikaku encourage, me I'm not dead. Najua kama nimekufa leo, if it is, kama nyinyi mnaitwa hapa, watu wanaitwa to plan my funeral, watu wangekuwa wakuje sana wakipaga mazishi ya Wagojea, nilifanyia hiki, amefanya hivi, alituombea, alifanya namna hii. We are not planning for my funeral because sikufi haraka. We are planning a celebration, thanksgiving to God kwa sababu niko hai. Kwa sababu niko wapi? Niko hai. Unaona vile tuko hapa, if it was death, ingekuwa already tuko how many millions? Lakini niko hai. It is good to appreciate kitu moja ilisemwa ikakubariki. It is good to appreciate ombi moja iliombwa. It is good to appreciate kitu moja ilisemwa mahali, something that was done, maisha yako ikabadilika ama ukapata tumaini. I'm inviting you on 25th so that the little things that I have ever done, because hata wewe utaniita, hata wewe unakuwa kwako, these things happen. For 25 years I've never celebrated my ministry, what I do there, not leave alone the church ministry, achana na PBB. I've never celebrated the 25 year, the miaka ya Kameme like this, and now I'm doing it. So ninauliza, can we join next month? See, this Sunday is first. I'm talking of 8th. Tupite first. I'm talking of next Sunday. I love it, Virginia. Ukiwa tuko imera tathura, why don't we come? And that afternoon is the Kameme language, the afternoon. You know, church is different. Because us in church tunaongea lugha zote. Church tuko na watu wengi, tuko beyond boundaries. Lakini the afternoon, it is the Thurakui. And we praise. And we tell God, ndukareke ngenererwo nĩ thũ, na ndukareke ndũrĩrĩ ciuge, Jehova ndũrĩ ũhoti, Mwathani, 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 ndukareke ngenererwo nĩ thũ, na ndukareke ndũrĩrĩ ciuge, Jehova ndũrĩ ũhoti. I mean, just coming together, adoring the King of the universe. As our brother Pastor Jero Thiga sings, Mwathani, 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 ndukareke ngenererwo nĩ thũ, na ndukareke ndũrĩrĩ ciuge, Jehova ndũrĩ ũhoti. Mungu, isifike wakati watu waseme ya kwamba God, you are not God. Kama huyu ameletiwa down hivi, kwani what is it, God? And we are coming together to adore the Holy One of Israel. Dear ones, I know most of you here believes in prayer. I love this. Ndugu Gitonga unasema 2023 year of open doors. Mungu alikutendea maajabu. It is when you believe. Anything that you believe happens to you. And if you believe na unaenda ukijikumbusha vile the word of God said, you experience God. So dear ones, 25 years of Itaha Rĩa Muoyo. On Sunday 8th June, saa 8.
You and your friends come. Tuko pamoja ma'am, and I still owe you 3 beds and I believe nitamaliza. Welcome. Huyo ni nani? Black 3. Yes, kule beds hazijawahi tosha. One building hatuna hata kitanda moja, but they'll come. They'll come. Kuna wale Mungu anainua to be a blessing in one way or another. Eh? Kukusikosa kutoka primary na sahi niko almost kuoa ni God. Kukusikiza. Dave, ulikuwa unanisikiza ukiwa primary na sasa unataka kuoa. May the Lord bless you na uniite kwa harusi. Because I believe in the power of prayer. I believe in the power of prayer. Vile nilikuwa ninasema, nimekwambia we were live on our Facebook and YouTube. It's she, I'm listening from Kuwait. Mimi hukuja church yako nikiwa Kenya. Wow, na kwa nini unisalimii? Ama Bonia anakataa? Ama ni Mugai? Thank you so much. Ubarikiwe sana Kuwait, the hand of God upon you. Nimewaombea. Make sure umesikiza maombi ya lunch hour. Facebook na YouTube, Evangelist Lucy Wangũnjiri. Kindly get there. Lisa Grace, you are a blessing to me and hope one day when I come back, I'll meet you. One day, the Lord bless you and make sure that you write to me as you come. LucyWangojiri@gmail.com. Wangũnjiri, how are my dear friend? How are you, my dear friend? Rosie, I'm blessed. I'm fine by the grace of God. Apostle King Zaru Evangelist asema haro sana. Piches, praise God Evangelist Obea naitek wote. Naitek ni wale guy seriously. Unajua mimi si Gen Z. Saa zingine mnafafanua kidogo, dilute the language kidogo. I remember when you came to Mukurweini Nyeri, I was in standard 7. Oh, one time tulikuwa na mkutano kubwa sana Mukurweini. Do you people remember and pray for you me? Devi, unasema namna gani? It's she, unasema I love you mama, thank you so much. Jackie, my daughter said you to have a nose surgery. I don't know where to start. Please pray for me. Usikufe moyo. God anajionyesha like that surgery yaweza fanywa so that you can live with the testimony. God did it. I cancel the agenda of the enemy and I declare wellness. Wacha mtoto afanywe operation na atoke. There is hope in God in Jesus' name. Nothing will happen. Anapona. Anita, Victor Chapo Karatina tuko tuned. Thank you so much. Usalimie Bishop wangu, Bishop William Githinji. Thank you so so much. Huyu mwingine anaitwa nani? Apostle Kings. Nindakena muno nĩ gũkuona live. I follow your sermons every Sunday. Thank you so so much for that. Ubarikiwe na uende kwa Facebook na YouTube kwa sababu tulikuwa na maombi over lunch hour. Na sasa kesho nitajaribu. Oh God, I hope I'll be able to come also live kwa TikTok kesho. Sasa mwingine anasema namna gani? Ruth Gitogo, juzi I had an ectopic pregnancy near death experience. I've seen the goodness of God. I call wellness in Jesus' name. Shetani anajaribu kujiinua but amechelewa. Mam, naweza pata job. Yes, God provides jobs. Mi sina job. Mimi kwangu sina job. I actually have so many watu wenye anatafuta job na wako church. But keep holding on and having faith. And then mtu anapata hope. The living hope when we have Jesus in us. Living hope. And then I told you, you're formed by what you hear. What you hear, what you know forms you. Keep listening to encouragement. Keep listening to encouragement. When you are encouraged, uendelee na kusikiza kitu yenye inaku encourage as you hold on to God. He is faithful in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Amen. Nilikuwa ninasema over lunch hour na ninajua utakuja kwa YouTube na kwa Facebook. Nilikuwa ninasema there is nothing you can do to be loved more by God. There is nothing you can do to be hated by God. Ati usifikirie kwa sababu sasa mimi niko hapa leading you in prayer, I'm loved of God that more than you. Okay, Wangũnjiri nĩ mendetwo nĩ Ngai mũno, we wĩ bata nao ti ithuĩ. No, no, no. God cannot love me more than you. We are all loved the same way. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. We are all loved of God the same way. Na usikufe moyo and don't think of anything else. Jacqueline, hi Evangelist, kindly guide me on how to pray deep. Okay. Ukitaka kujua how to get to pray na uzame going deep in prayer. Hakuna wakati utaomba Mungu akawaambie, you are not deep. Because the most powerful prayer. Betty Wesley, how are you?
Betty Wesley, Mom Betty, sister Naomi watching from Canada. Hi Betty, how are you? Love you. I know unapona. I know Mungu anakupa neema to continue daily in Jesus' name. Betty, receive the grace of God. And make sure umesikiza Facebook na YouTube mahali nilikuwa live, yeah? Make sure I've just finished praying. God bless you. Wacha nirudie hii story ya Jackie. Hakuna wakati Mungu atakwambia that hiyo maombi haikuwa deep. Actually, mtu mmoja kama amejawa na the Spirit of God alisema that the most powerful prayer, it is when you say, God help me. Amen. Hiyo imechukua masaa ngapi? Is it deep? Okay, wacha tuone like two people. Huyu amesema God help me in Jesus name. Amen. Na mwingine, oh God, I pray that you help me, God. Oh God, help me. Oh God, oh God, God help me. Between the two, which is deep? Utasema ni hii ninalia. Hiyo nimesema nikilia. No. Our emotions don't change who God is. Our tears don't change who God is. Kwa nini saa zingine unaona tunaomba na machozi inatoka? Like me, sitaongea kwa wengine. At times I purpose sitalia. But when I close my eyes and I start thinking of who God is and who I am, machozi inatoka. Why? Because who God is, na ananifungulia mlango tu mimi niongee na yeye. Knowing who God is, as you continue growing deep in God. How do you grow deep in God? Kusoma neno yake, kusikiza neno la Mungu, kumwabudu Jehova. Weka nyimbo, eh? Haufananishi na kitu kingine. Unapitia mazito in life, you are going through difficulties, but umeweka wimbo haufananishi na kitu kingine. Yani umefika mwisho wako, hata hutaki kuongea, lakini umeweka kawimbo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine. Yani unaimba ile wimbo hivi, unaimba hiyo wimbo, yani you are not singing wewe mwenyewe, lakini umeweka nini? Wimbo iimbe. By the time imeimba na imerudia hiyo wimbo mara mbili tatu, utakuwa level ingine. I'm telling you the naked truth. Hii ndio inasaidiaga mtu. In my life kuna mambo zingine nimepitia mazito sana. Mimi tu hapa. At times if I share what I've been through in life, and you look at me and I admire ye hakuagi na mashida, ye mambo yote iko sawa. Wapi? Ni nani mambo yake iko sawa 100%? What makes the difference in our lives? It is what we know about God. What makes the entire difference in our lives? Na tofauti yako na wewe mwenye unasema sasa ujui utafanya namna gani? It is what I know and what you know. If you know who God is, and if you understand how much he loves you, and if you understand what he says in his word, Romans 8, nothing can separate me from his love. Is it death? Is it pain? Hebu soma from pale 38. Is it death? Is it pain? Is it lack? Is it kufanya nini? Is it kutukanwa? Is it kufika mwisho? Nothing can separate us from the love of God. Ukijua hiyo, whatever you go through, utakuwa unaweka wimbo na unasema haufananishwi na kitu kingine. What you know about God makes the difference in your life. Watu wengine tunaona wasema, afadhali hao maundu mao ni magirire, hao ni vile mambo yao iko sawa, wao hakuagi na mashida. Ukiketi kusikia mashida yao utastuka. But they are in another level. Why? What they know about God and what they practice. Because watu wengine tunajua God but we don't practice. Tunajua God lakini tunaishi ni kaa hatumjui. I'm answering Jackie's question. How can I go deep?
In prayer. Growing in God is gradual. What does that mean? We grow gradually. Mahali nilikuwa 25 years ago sio mahali niko leo. Mambo yenye nilikuwa nasema ingine 25 years ago sio nilikuwa. The 25 years hata nilikuwa najisikia tu watu wanasema wananisikiza, na ujue those days hatukukuwa na hizi Facebook live na mambo nini na social media, and I was feeling so good nikisikia watu. Waleo I don't feel nothing. Why? Because priorities of life have changed. Priority ya wakati nilikuwa nasema wamenitambua hata mimi wanasikia, leo imechange. Now my priority is God, day in day out. My priority is to make God, to do everything for the glory of God. Mimi nataka to everything that I do, from breathing to sneezing to doing what to talking to anything that I do, I want to give God glory. Mungu aonekane. Nikisimama kuongea, Mungu aonekane. Nikisalimia mtu, Mungu aonekane. Nikiongea na mtu, Mungu aonekane. Reke wambarare niĩ baba njagwo ĩ, ciama wona ciaringĩka niĩ njagwo ĩ, manene wona mekĩka, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. I mean, it is not about me, it is all about God. So everything about me changes. So Jackie, ukitaka ku grow deep in prayer, anza kusoma neno la Mungu, unaelewa yeye ni nani. Utajikuta maombi yako utabadilisha, you'll edit your prayer. Kuna vile tulikuwa naomba ati Mungu Ngai, vile ninaamukaga mapema Mungu naenda kuomba Jehova, kama hawa wamelala Mungu, sio ni rehemu tu Mungu wangu. That is complain. You'll edit your prayer, utaachana na kucomplain. You'll stop complaining and start adoring God in your prayers. Mwalimu mmoja ananifundisha sana maombi, anaitwa Andrew Wommack. Nilisoma kitabu yake, alafu akakuja Kenya. I purposed kwenda kumuona. Nilimwambia mchungaji, wacha niongee na yeye. Wewe umenitema sana, ni urandemire muno. You want to tell me when I cry talking to God, when I pray, at times screaming, Mungu hashughuliki na hiyo? Akasema no, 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 no. I was saying do not scream or yell thinking that when you scream ndio Mungu atakusikia zaidi. Do not cry ukifikiria sasa Mungu akiona tu machozi yako ataachana na mambo zingine a concentrate na machozi yako. I didn't mean that. Lakini akaniuliza maombi yenye unaomba, this is Andrew Wommack. If you Google him you see this man. Ameandika kitabu Better Way to Pray, that if your prayer life is not working, change the way you pray. Kama vile unaombanga maombi yako haibadiliki, badilisha vile unaomba. Mam, uliniambilia passport na huku nipea. Wapi nilikuwa napatiana passport? Sorry, do I understand what you're saying? Nilikuambilia passport na huku nipea. I don't understand, sorry. Call my office right now. You talk to Fresia. Mwambie 0722 80 57 80 18. 0722 80 57 18. Talk to Fresia. Mwambie what you mean. Ask, is that Madam Fresia? Ya, ni mimi nasema hivi. Tuko sawa? Where was I? Nikaambiwa na huyu mhubiri, ile maombi unaombaga ukitoa complain. Mungu, mimi kwa nini naonaga kama Mungu huko? Ukitoa Mungu badilisha huyu, Mungu nipe, Mungu nipatie hii, utabaki na kitu gani? If God was to analyze my prayers na maombi yako, analyze, angalie maombi yako yote, the density of your prayer, ni gani ya kuitisha, ni gani ya kuabudu, percentage gani ni ya kuitisha, nipe, nipe, nipe hii, nipe hii, percentage gani ya nipe, percentage gani ya wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe, na kuheshimu na kutukuza. Zingine ya Mungu, mimi vile nimekuomba miaka mingi ili nipate hiki na hiki na sijapata. Tukiangalia hizo percentage kama tumegawanya maombi, Mungu atabaki na gani? Ama maombi itakuwa gani? Maombi ya watu wengi imejaa na nipe hiki, Mungu uoni, Mungu nimekuomba, Mungu hujui. We pray to God as if we are reporting what is happening to a God who doesn't know what is happening. Eh? Mama Girls, kabla sijajibu maombi ya nini, question yako. I had my own job, now I'm jobless. Niko so stressed. Why is this happening to me? Hiyo nitakuja. Hiyo dawa niko nayo. Hiyo nitakupatia times 3. Listen to this, dear one. Maombi mingi tunaomba, we complain to God instead of adoring God. We report to God things as if Mungu hajajua. It's like God doesn't know what is happening, so we are reporting. God, hii imefanyika, God hii imefanyika. So you report a lot of things that are happening, 80%. We tell him of the things we need, 20%. Hakuna adoration. Protocols za maombi, it is when anytime unaomba, first acknowledge God, you are faithful, you are able, you are holy. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. I know you are able. In Jesus' name. God, you can see my heart, my mind. Forgive me for any mess. And God, you know what I am going through. I thank you in advance for coming through for my job. I thank you in advance for coming through in my marriage. I thank you because it is your joy. Mungu ni gĩkeno gĩaku. God, we Mungu unafurahi when I'm at peace. Right now sina amani, but I thank you because you are working out my peace. In Jesus' name. When God is your priority, utaweza kugrow deep in him na maombi yako utaona vile itaendelea kuongezeka. Na kama umejazwa na Roho Mtakatifu, wakati unaomba peke yako bila watu, ukiwa peke yako, spend more time praying in tongues than you pray na kusema ile kitu iko. Why? Because when you are praying in tongues, umeconnect, sio wewe, ni Roho wa Mungu anaongea na Mungu. So uko level ingine. Hiyo ni sawa, a story for another day. When you lose a job, ninajibu kwa huyo amesema alikuwa na job yako na ame lose, why God is doing this. Nimekwambia in this world we live in, it has many challenges. Mashida ni mingi sana kwa dunia hii. Na kwa nini mashida ni mingi? Mashida ni mingi kwa sababu hatuishi mbinguni. We don't live in heaven. We live where the devil lives. Shetani anaishi huku na mambo zake zote anaishi huku. Hakuna mahali Biblia imeandikwa kwa sababu umeokoka sasa utapata kazi leo. God doesn't give us jobs because of our salvation. God doesn't give us money because of our salvation. The solution of the mess of the world is not money. Ti pesa isofaga. No, the solution of the mess in the world is not money. Money cannot solve the solution of the mess in the world. What solves the solution? What solves the mess of the world? Jesus. Na ndio naona nimemwandika hapa. There is power in the name of Jesus. The solution in the mess of the world is Jesus. The question is, how much do you love Jesus and how much do you know him? As I call a job for you, how much? Alafu, your job is not your source. Anything unafanyanga, wewe unaniandikia hapa kuniambia nimefika mwisho, I cannot even do this because I don't have money. Hebu toa mawazo yako kwa pesa zako ndizo zinakufanya meet all your needs. Your source is not money, your money. Your source is God. Ukiangalia ile pesa, jaribu kupanga ile pesa tunapatanga, hata mimi yangu nikiangalia my salary inaishaga, hata sijui imefika, hata sifikagi mwisho, sifikagi half month, na kuanga iliisha kitambo. But God has his other ways of coming through. Dear ones, let us put our trust in God akiwa source, na tuone Mungu akiwa source, Tusifikirie ni biashara zetu. I'm doing so well because I have a good job, because I'm making money. No, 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 no. If you don't have Jesus in your life, you're not doing well. Usiniambie I'm doing so well. You're not. How can you do well without Jesus? He's the way, he's the truth, he's the life. So if you need to know the way, if you need the truth, if you need life, it is in Jesus. Tuko sawa? Halafu nilifundisha kitu ingine nikasema, nikapeana ka example of, tuseme nimevaa tie, niko na tie hapa na vifungo, so you know, ifungo, tie, suit, na niko na boot, na niko na tie. Siko na vifungo hapa sasa, si nafunga kifungo ya juu hivi, halafu hivi mpaka chini, si ndio? Hizi vifungo nikikosa kufunga vizuri, nifunge hivi ya hapa nishikanishe na huku, itakuwa madhogodhanio, si ndio? It will not be lining. Ni sawa? Watu wengi in their lives, when they receive money, wanakimbia kufanya mambo zao, wanasahau Mungu. If the priority isn't right, hiyo tie, hiyo vifungo haitakuwa sawa. If you mess kifungo moja, vifungo zote hazitakuwa sawa. We have to have Jesus as the priority of our lives. God must be the priority. That in the beginning, God. When you get that money, in the beginning, give your tithe. Siku hizi watu wamejaa huku kwa mitandao wakiambia watu, msitoe, mnasaidia wachungaji, wacha kutoa. Wacha kutoa. Kutoa sio kwa wale wameokoka. Hata sio kwa wale wanajua God sana. Kutoa ni principle ya God. It's God's principle. Si Hindu, wahindi. Hindu si wanaombaga mang'ombe, unakuta wanafanya nini? But they know giving. So God honors his principle. It is not your religion. It is not how deep you are in God. God honors his word and his principle. Give and it shall be given back to you. Pressed down, shaken together, running over. Lakini watu wamejaa kwa mitandao hii wakiambia watu msitoe, zinaenda wapi unatoa? Wewe angalia kule unatoa. So you're also wise. Check mahali unatumanga pesa zako. Kama unatuma, ukituma pesa unaona ni huyu nimepatia mani, usitoe. Because we are living in days when watu wengi wanaambiwa usitoe, msitoe kanisani, msitoe hizo tithe, msitoe hizo offerings, mnasaidia wale. Look at the people who tells you don't. Wako level gani? The only way to get money is to give money. You cannot tell me unataka kuvuna mahindi na unapanda maharagwe. No. Huwezi panda mangoes na usimame kwa mti ya mango ati u harvest oranges. You can't. What you want in life is what you plant. Kile unataka kuvuna, panda hicho. If you want money, plant money. Churches and ministries hazina shida ya pesa, ziko na shida ya faithfulness. Watu wengine kama sisi were it not for giving, sijui tungekuwa wapi. But because we know the secret of giving, the secret of stretching hands, the secret of being a blessing, tunashikilia ministry. Niko na kule Mungu ameniita yangu, and I still bless others. Niko na mimi nang'eng'ananga kulipia wangu watoto wangu wenye nimezaa school fees, na niko na wale wengine ninalipia wenyewe wenye sio mimi nilizaa, and I carry the burden. Wengine sasa wana graduate, wamalize university, na sio mimi niliwazaa. Kwa nini na struggle hivi? One time my son aliniuliza, "Mom, seriously, unalipia wengine kabla ya sisi?" Nasema nyinyi shule mwalimu anajua nyinyi mama yenu na baba yenu. Mwalimu anajua. Hata nikipiga simu huko shule niseme mnigojeeni 2 weeks, watakubali. Sema, "Mom, this doesn't make sense." And I called the school and I told them, niwagojiri, sijalipia watoto wangu, give me 2 weeks. Lakini yule mtoto mwenye hana mzazi namlipia na yake inaendelea yote na sijalipia wangu. What does that tell you? Check your priorities in life. Wengine tunasema wale wako na pesa tunawapatia. You don't give somebody because ako na pesa. You don't give kwa sababu hana. You give because it's a command. Many people wenye wanakaa poor and very poor, they have nothing to offer. It's because they don't give. They don't, na wamekataa. Wengine wamestagnate.
You could be doing so well, better than where you are, but because you don't give na ulikataa na unasema hivi, you stagnate. Dear ones, the law of giving and getting is one. According to the Bible, give and it shall be given back to you. Pressed down, shaken together, running over. The law of giving is one. Galatians 6, verse 7. God is not unjust. Whatever a man plants, he will sow. Kile unapanda utavuna. How can you fail to panda money and you expect to vuna money? No. You panda discord. Kazi yako ni kuongea wanatufanya hivi. Wewe endelea kupanda hiyo. Wewe ongea tu vibaya ya kanisa. Ongea tu. Ongea vibaya wahubiri. Ongea vibaya pesa zinatolewa. Utavuna. Anything you do, you plant, you harvest. May the Lord help us to know what to harvest, to plant. May the Lord help us to know what to plant, because we harvest everything that we plant. Ukiplant matusi utavuna hiyo. Ukiplant kuongea vibaya, wewe check maisha yako. So today, wherever we are, check your life. If you are not comfortable with the kind of life that you are living, talk to God now. Let's pray. Dear Lord, omba na mimi, sema Mungu, I'm not comfortable with my life. Mimi sijatosheka. Nisamehe, nitakaze, nishike na mkono, niongoze, lead me that I may know you and grow deep in you. Help me to know you as my priority, as my source. In Jesus' name. Amen and amen. That's the secret of life. Are you there and you want to receive salvation? You want to give your life to Jesus? Are you there? Somebody who wants to receive salvation, the greatest miracle that one can enjoy, salvation. Are you there? Are you there? You want to receive salvation. You know so well that your name is not written in the book of life. If Jesus happened to come today, you lose it. Are you there? Remember, what you inform yourself with forms you. Remember, the difference between you and that other person is what you know. What you know will cause you to stand. What is it that you know about God? Are you there? Are you there? You want to receive salvation? Say, Lord, forgive me and help me to live for you. I surrender my life to you. Write my name in the book of life. In Jesus' name. Amen and amen. Thank you so much, wonderful ladies and gentlemen. It's an honor talking to all of us. I am Evangelist Lucy Wangũnjiri. See you tomorrow at 1 p.m. We'll be right here. Note, the eyes of the Lord are on you, on me. And nothing we do is hidden from him. Nothing we think of is hidden from him. Nothing is hidden from God. Everything we think of, everything we do, nothing is hidden from God. His eyes are on us. Let us guard our integrity, our character, the things that we do, knowing that God's eyes are on us. Keep praying for Kenya. Keep praying for our families. Keep praying for the peace of God. Keep praying for the goodness of God. Our source is Jehovah. So, dear ones, most welcome. Yeah, when we pray in tongues, we speak mystery. Thank you. I welcome you on 25th. At the 25th, no, I welcome you for the 25th anniversary ya my Kameme program on 8th of June. That is next Sunday, but one, from 1 p.m. at City Primary Ngara. Kama uko mbali, wale wote wako mbali, send somebody to represent you. Na umtume na sadaka ya nini tena ya kunisaidia kujenga. Si tulikusaidia that at that time, that was that time. Hiyo ilinunua shamba, tuma ingine. Why? Why do I said? Because I also give to many. Why?
Because kwa ile kashamba yangu niko nayo na kwenu, wamujapanda mahindi peke yako, kwa pale kuna mahindi, pale kuna doma, ama pale kuna bananas,